Shalom shalom mpendwa, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ninamshukuru Mungu Baba yetu kutujalia neema asubuhi ya leo tuweze kuchangia neno la Mungu. Kabla hatujasikiliza neno la Mungu, acha tuombe Mungu. Bwana Yesu, umejaa neema, ninakushukuru Kristo. Asante kutupatia neema tena kwa siku ya leo. Asante kutujalia kibali tuweze kuyasikia maneno yako. Naomba utukaribie, utuonekanie, ututumie, uhudumie roho zetu sawa na mapenzi yako. Ni kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo ninaomba nikishukuru, amen. Majina yangu naitwa Mchungaji Furaha Claudine. Mama, nimeokoka, ninampenda Bwana Yesu. Namshukuru Mungu kwa kuweza kunichagua miongoni mwa wanawake wengi ili niweze kumtumikia. Nasema Mungu akubariki sana wewe unayenifuatilia. Mungu akuinue zaidi, wambo unayenisapoti kwa maombi, kusubscribe, kulike, kushare, kucomment. Mungu wa mbinguni akubariki na usichoke, kwa sababu tungali ndani ya safari. Katika safari tunahimizana. Mungu akubariki. Tunaenda kusikiliza neno la Mungu tukisoma ndani ya kitabu cha Waebrania sura yake ni ya 2 mstari wa 3. Somo letu la leo tunaenda kujifunza ni kwamba wokovu ni nini? Mtu anaweza kasikia nimeokoka, mtu anaweza kaulizwa wokovu akashindwa kujua nitajibu nini. Lakini kwa neema ya Mungu leo ninapenda tuzungumze, mpendwa mwenzangu naye nitazama, tujifunze neno wokovu. Wokovu ni nini? Somo letu la leo, wokovu ni nini? Wokovu ni kukimbia ghadhabu na kuingia sehemu yenye furaha. Wokovu tafsiri yake ni kukimbia ghadhabu na kuingia kwenye sehemu ya furaha, ni kuacha dhambi na kuutafuta uzima wa milele. Haleluya! Ndilo neno wokovu. Wokovu sio kutembea na Biblia. Wokovu sio kuvaa msalaba shingoni. Hapana. Wokovu ni kukimbia ghadhabu ijayo. Wokovu ni kukimbia dhambi. Wokovu ni kuyafanya mapenzi ya Mungu aliyetufilia msalabani. Haleluya! Namshukuru Bwana Yesu ni mwema, yeye ambaye alikubali kutoa uhai wake, alikubali kutoa maisha yake ili mimi na wewe ndugu yangu naye nisikiliza, ndugu yangu naye nitazama, tuweze kuona uzima wa milele. Haleluya! Sasa acha tujifunze tufanye nini ili tuweze kuonekana ya kwamba sisi tumeokoka. Kama mtu ameokoka ni kwamba amekubali kumpokea Bwana Yesu kuwa mwokozi wa maisha yake. Unaweza ukaamini, baadaye unabatizwa na unaianza safari ya kwenda mbinguni. Watu wote wakikutazama wanasema huyu ameokoka. Lakini nataka nikwambie ya kwamba hiyo haitoshi. Kuwa umebatizwa, kuwa una Biblia, kuwa unaingia kanisani, hiyo haitoshi. Kinachofaa kwa maisha ya mtu aliyeokoka ni kuzitii zile sheria za Mungu. Kama mtu ameokoka, anakuwa amehakikisha kwamba ninatoka katika ufalme wa shetani naingia katika ufalme wa Mungu. Maana kuna falme mbili ambazo zinapingana. Bwana Yesu atusaidie. Kuna ufalme wa giza, kuna ufalme wa nuru. Ufalme wa nuru ndio wale waliookoka huwa wanapigania ili wasiweze kupoteza hii nafasi. Haleluya. Ufalme wa giza ni wale wanaopiganisha hawa walio katika ufalme wa nuru ili wasione uzima wa milele. Unalazimika kujua kama umeokoka uko katika ufalme gani. Kuna ufalme wa shetani, kuna ufalme wa Mungu. Sasa kama umeingia katika ufalme wa Mungu, cha kwanza ninapenda nikwambie ndugu yangu, ukumbuke ya kwamba na usisahau na uzingatie moyoni, wakati unaingia katika ufalme wa Mungu, Wewe ni adui wa shetani. Shetani hawezi kukufurahia kwa sababu ulikuwa wake na sasa umemwacha, unaingia katika ufalme wa Mungu. Maisha yako, ujue maisha yako yatakuwa ni maisha ya vita wewe na shetani. Kwa hiyo kama unakubali kumfuata Bwana Yesu, unahakikisha namfuata Bwana Yesu. Haya mambo yaweke akilini ya kwamba umeanza vita na shetani. Ndio maana nilipenda leo tuzungumze wokovu ni nini. Usichukulie wokovu ni kitu cha kawaida. Wokovu ni kitu cha thamani. Wokovu ni kitu cha muhimu. Lazima kila Mkristo akizingatie. Shetani yeye anajua furaha ya mbinguni. Shetani anajua, maana yeye aliwahi kuishi mbingu, lakini mimi na wewe hatujafika mbingu. Bwana Yesu atusaidie. Shetani anajua raha ya mbinguni, aliiona, anaijua furaha ya mbinguni. Baadaye ametupwa, ametoka mbinguni, ameshushwa chini kwa sababu ya kiburi chake. Hawezi kukuachia nafasi, mtu wa Mungu. Hawezi kukuachia nafasi wewe uingie mbingu kirahisi, wakati anajua hiyo nafasi aliipoteza. Inahitajika kama sisi tulioitwa, sisi tuliookolewa, kama mimi ambaye ni mchungaji, nalazimika kukwambia kweli ya neno la Mungu. Ingia katika njia ya msalaba ukijua huyu msalaba ninaofuata faida yake ni nini. Haleluya. Ingia katika njia ya msalaba ukijua huyu msalaba ninaofuata faida yake ni nini. Waliotangulia mbele yangu walikutana na nini? Walishindaje? Haleluya. Maana safari ya kwenda mbinguni, mtu asikudanganyi ya kwamba ni kulala na kuamka, ni kuimbaimba tu, ni kuingia kanisani. Safari ya kwenda mbinguni ina gharama. Ndiyo maana Paulo akasema, yaliyokuwa faida kwangu niliyafanya kuona ni upuuzi, nikayatupilia mbali, ili niweze kuyalaki yale ambayo Bwana ameniandalia kule mbele. Kuja mwijuru sugufyina, kuja mwijuru nukwitanga, ukemera ukababara, ukemera ukareka vyinshi ivyo ubona ari inyungu kuri wewe, ukabireka kugira ngo uzabone ubwami bw'ijuru. Haleluya! Lazima kuna mambo unahitajika kuyaacha ili uweze kuona uzima wa milele. Kama Yesu alikuokoa wewe ni mzinzi, unaijua furaha ya uzinzi, lazima uache uzinzi kama unataka kuingia mbingu, maana hakuna mbingu ya wazinzi. Yale yaliyokuwa faida kwa Paulo aliyaona ni upuuzi. Kama wewe ni mwizi, lazima uache ili uweze kuingia mbingu, maana mbingu hakuna sehemu ya wezi. Mbingu ni ya watakatifu. Mbingu sio wanaotembea na Biblia, hapana. Haleluya! Hata kama utatembea na Biblia, hata kama utailaza kichwani, mpendwa unayenitazama, hata kama utaiweka kwenye kichwa ukijua ni sira, lakini usipoliishi neno la Mungu, kwenda mbingu ni shida. Niko nazungumzia wokovu. Haleluya. Maandiko yanasema waniabudu wataniabudu katika roho na kweli. Wokovu si kuita mchungaji. Wokovu sio kuitwa apotre. No, wokovu sio kuitwa nabii. Wokovu sio kuitwa pasta Furaha. Wokovu sio kuitwa bishop. Wokovu ni kuyafanya mapenzi ya Mungu. Wokovu ni kuzishika sheria za Mungu. Wokovu ni kuutunza utakatifu, ukamenya gukora ibyo Imana igomba. Haleluya. Shetani alishindwa kwa sababu hakufanya yale Mungu anapenda. Haleluya. Alifanya yaliyo kinyume na Mungu, alipoteza chance ya kuishi mbinguni. Kwa hivyo na sisi tusipotii sheria za Mungu, tusipotembea na Mungu, tusipotunza utakatifu na kuamilisha kweli, hata kama niko mchungaji najulikana, hata kwamba ninajulikana Mama Claudine ni mhubiri mzuri, nisipotii sheria za Mungu, Biblia hii inaweza ikanigeukia uchungu. Bwana Yesu atusaidie. Ndikuvuga ijambo agakiza, agakiza.
Watu wengi wanakaa kanisani wanafikiria tumebatizwa imetosha. Unakaa kanisani lakini una jina la kuwa mpagani. Unakaa kanisani, shetani akikuangalia anasema ule ni wa kwangu. Ni uchungu. Kandi warakijijwe, warabatijwe, ni uchungu. Uko ndani ya kwaya, shetani anakuangalia anasema acha aimbe, akimaliza kuimba hii ni mali yangu. Birababaza, birababaza kuba umukristo mu rusengero kandi uri umupagani. Ndi kuvuga ijambo agakiza, ninazungumzia neno wokovu. Inaumiza kama utakaa kanisani unaimba, unahubiri, lakini wewe ni mali ya shetani. Shetani anasema ninakuweka pale kama jina, wewe tumika tu, lakini mwisho wako wewe ni faida yangu. Inaumiza sana. Na kucha kukwambia ya kwamba kama uliokoka, tunza wokovu Mungu alikupatia. Usicheze na wokovu, usicheze na wokovu. Tuliokoka kwa neema. Acha nikwambie kweli, kama unaweza kuwa na fundisho ya kwamba mbingu utaingia kwa neema, kwa sababu ni nyakati za mwisho hizi, wahubiri wamekuwa wengi. Maandiko yanasema manabii wa uongo watajitokeza, nao watadanganya wengi. Injili inakwenda inabadilika. Na kwambia kweli ya neno la Mungu, tuliokoka kwa neema, lakini mbinguni hatutaingia kwa neema. Maandiko yanasema mashujaa ndio watauteka ufalme wa mbingu. Ulikuwa ni mzinzi, haukujua gisi Yesu alikuokoa. Ulijikuta tu umempokea Yesu, ulijikuta tu umebatizwa, haukutoa pesa, haukutoa chochote, lakini Yesu ndiye alilipa gharama msalabani ili aniokoe. Niliokoka kwa neema bila kutoa senti hata tano. Yuko aliyeninunua mimi, haleluya. Yuko aliyenifilia msalabani, yuko aliyekubali kutembea uchi, yuko aliyekubali kuchomwa mkuki, yuko aliyekubali kutemewa mate ili mimi Claudine niokolewe. Yuko aliyelipa gharama. Lakini kwenda mbingu inalazimika niitumikie mbingu, inalazimika niisumbukie mbingu. Lazima vile ambavyo ninaviona ni faida kwangu niviache, niviache. Acha nikupatie mfano. Mtu wa Mungu, kwa ajili ya Mungu unaweza ukalala njaa usifanye dhambi. Kwa ajili ya Mungu unaweza ukapewa hata milioni 1, ukawaangalia watoto wanalala njaa, unaangalia hauna sehemu ya kulala, hauna pesa ya kulipa nyumba, na mwanaume anakuja anakuambia nina milioni 1, nahitaji kuzini na wewe. Unaona milioni 1 itakufaidia? Ukiangalia milioni, unaangalia probleme zenye uko nazo, unaweza ukasema hizi zitanisaidia, naweza lipa nyumba, naweza kulisha watoto, naweza lipa masomo. Me ukikuya unaangalia, nikifanya dhambi naangamiza roho yangu, unaweza ukaacha ile milioni ukabakia unateseka na njaa, ili moyo wako uwe takatifu mbele za Mungu. Ndio maana Paulo alisema yaliyokuwa faida kwangu niliona ni kawaida, ni upuuzi, nikayatupa mbali ili niweze kupigania ya uzima wa milele. Hari byinshi ugomba kureka kugira ngo uzaragwe ubwami bwo mu ijuru. Kuna mtu anaweza akakuumiza, una uwezo wa kulipisha kisasi, lakini ukiangalia niko ninaenda mbingu, utasema pana, acha niache, Yesu yuko atanilipishia kisasi. Haleluya! Hilo ndio wokovu, hapo niko gakiza. Hao ndio watu Mungu anataka katika dunia hii. Mungu anataka watu kama Meshake, Shadrake na Abednego, watu ambao walisimamia kweli, japokuwa walikuwa ni wageni kwenye nchi yao. Haleluya, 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 haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana Paulo akaandikia Waibrania akasema, sisi je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Ukisoma ndani ya kitabu cha Waibrania sura yake ya 2 mstari wa 3, maandiko yanasema sisi je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Wokovu mkuu namna hii tutawezaje kupona tusipojali wokovu? Tusipojali wokovu.
Tusipojali wokovu, watumishi wa Mungu wenzangu, tutawezaje kupona tusipohubiri kweli ya neno la Mungu? Tuzokizwa gute? Wahubiri wenzangu, tutawezaje kupona tusipotembea na huyu Mungu katika utakatifu? Tutawezaje kupona tusipokuwa na uchungu wa kuona ziko roho zinaangamia katika dhambi? Tutawezaje kupona? Paulo akaambia Waibrania, tutawezaje kupona tusipojali wokovu? Tusipojali wokovu, kama tukishindwa kujali wokovu, tutawezaje kuingia mbingu? Tutawezaje kuingia mbingu? Kuwa na jina maarufu haitatuingiza mbingu. Kujulikana mudunia haitatuingiza mbingu. Bwana Yesu atusaidie. Kuhubiri sana haitatuingiza mbingu, lakini tukisimama katika kweli ya Mungu, tukizitii sheria za Mungu, mbinguni tutaingia. Mungu anahitaji watu kama Meshake, Shadrake na Abednego. Wakina Danieli walitupwa kwenye tundu la simba kwa sababu ya neno la Mungu. Danieli walimwambia usiombi, lakini alijua katika kuomba ndiko kunanifanya mimi niwe rafiki wa Mungu. Danieli akasema siwezi kuacha kuomba. Katika kuomba kwake kulikuwa sababu mauti mpate, lakini Danieli alijua kama kufa nitakufa, lakini nirisi uzima wa milele. Tunapita hapa chini ya jua, sio kwetu. Tuokoke, tufanye mapenzi ya Mungu. Danieli akasema sitaacha kumuita Mungu, sitaacha kumwita Mungu. Maandiko yanasema alifungua madirisha ya Yerusalemu, akaanza kuomba zaidi ya hesabu aliyokuwa akiomba zamani, kwa sababu alijua kuna kuishi na kuna kufa. Lakini maandiko yanasema heri wafao katika Bwana. Haleluya! Heri wafao katika Bwana. Hata kama utamaliza safari, huwa unajifunza unamalizaje. Heri yule anayefariki kwa ajili ya Kristo. Paulo akasema siwezi acha kwenda Jerusalem, hata kama nitauawa lazima nikahubiri watu. Paulo alijua nikihubiri Injili hata kosekana mtu mmoja atampokea Kristo. Hata mimi nikifa, yule atakuwa faida kwa wengine. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, wokovu ni vita na shetani. Ukisimama umeokoka, jua umeanza vita na shetani. Shetani hawezi kukuacha kirahisi uweze kuingia mbingu. Uokoke na uende, hapana. Ndio maana nakuja kukwambia, ukiona vikwazo, ukiona majaribu katika safari yako ya wokovu, usirudi nyuma, simama na Mungu ili uhakikishe umevuka ngambo, maana wewe ni adui wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni adui wa shetani, lazima atakupiga vita usiuone uzima wa milele. Safari ya watu waliookoka ni safari ya watu wenye machozi. Sikia nikwambia ndugu yangu, ni safari ya machozi kulia. Mi huwa ninaangalia peke yangu ninayoyaishi, wanaangalia ninayoyapitia, huwa ninaangalia. Kuna wakati unafika sehemu unasema kweli Mungu ndiye aliniita, lakini ukikumbuka ya kwamba lazima nivipige vita, mwendo nimalize salama na imani yangu niilinde, unaendelea na safari. Ako ni kwa gakiza. Meshaki, Shadraka na Abednego, mfalme wa Babeli akasema atakayekataa kusujudia sanamu yangu lazima uawe. Wale vijana watatu wakasema ni afadhali tuuawe, kama Mungu hatatuokoa ni afadhali tuuawe, lakini hatutaabudu sanamu. Mtu wa Mungu nisikilize nikwambie, nyakati tulizo nazo ni za hatari. Siku zinaisha na hazitarudi tena. Siku zinaisha na hazitarudi tena. Na yote Bwana Yesu alisema, yote yanatimilika. Yote manabii waliotabiri, yote yametimilika. Tunasubiri ni ujio wa Kristo tu. Kwa hiyo unahitajika kulinda wokovu wako. Usiwe na miungu mingine ila Bwana. Usijichange na dunia. Dunia inapita na mambo yake. Tafuta sana ufalme wa mbinguni. Kuna wakati ninakaa ninajiuliza, naangalia kanisa, naangalia kanisa ni kama limefika kwenye stendi ya basi.
Katika stendi ya basi, ndugu yangu, kuna wanaosafiri, ni wasafiri kweli, wanasafiri. Katika stendi ya basi utawakuta kuna wasindikizaji, kuna wale wanaowasindikiza wanaosafiri. Katika stendi ya basi utawakuta kuna madreva. Katika stendi ya basi kuna wale wakonto, wale wakokai, anaita anasema, anaweza kasema Mbarara, anaweza kasema tunaenda huku, tunaenda Wakiso, tunaenda sehemu fulani, tunaenda Dar es Salaam, tunaenda Zimbabwe, lakini yeye haingii kwenye basi. Watu wanaingia, lakini yeye haingii. Angalia vizuri wokovu wako, usije ukafananishwa na huyu anayewaita watu, kuko ushobora kuvuga ubutumwa abandi bagakizwa, watu wakaokoka, wewe ukabaki ni kilalo. Unaweza ukaimba wengine wakabadilika, wewe ni kilalo. Angalia, angalia, kanisa liko kwenye stendi ya basi, wako wanaosafiri na wako wasindikizaji, wako ambao tuko nao kanisani wanashindikiza wengine, sio waalikwa wala majina yao ya kuandika kwenye kitabu cha uzima. Wako kanisani ambao wanafanya kazi lakini ni mali ya shetani. Wanawaambia watu Yesu anarudi, lakini wao wako pale pale. Wanawaambia watu twende sehemu fulani, watu wanavuka, unahubiri wengine, alafu wao unakuwa kilalo. Ninakuombea siku ya leo, neema ya Mungu iseme na wewe, ubadilike. Agakiza nugukizwa ni kujitakasa, ni kujitenga na dhambi. Mtu asikudanganye, hakuna mwenye dhambi ataingia mbingu. Mtu asikudanganye. Maandiko yanasema hivi, waliofua mavazi yao kwenye damu ya mwana kondoo, hao ndio watakaoingia. Kama wewe ni kijana uko kanisani, tumia ujana wako vizuri, tumia ujana wako vizuri, usije ukajutia ukasema labda ningeliweza kujua nikamtumikia Yesu ningali kijana. Maana wako waliokuwa kijana, Meshake, Shadraka na Abednego walikuwa ni vijana wadogo tu, lakini maisha yao walikuwa wamempatia Mungu. Wakasema hatutamtenda Mungu dhambi, bora tuuawe, tuuawe, lakini hatutamtenda Mungu dhambi. Walisimama kwa neno la Mungu. Ninakuhubiria kijana unayenifuatilia leo, kijana unayesikiliza neno la Mungu, kijana unayenisikiliza, kumtumikia Mungu haangalii miaka. Wako vijana ambao wanasema ukiwahubiri wanasema injili ni ya wazee. Nataka nikuambia siku Yesu atarudi, wako vijana ambao wataingia mbingu. Wapo. Wako vijana ambao wataingia mbingu. Paulo akakubali kukata kichwa ili injili ifikie wengi. Paulo akakubali kufungwa ili injili ifikie wengi. Utanishangaza kama wewe uliokoka unataka uishi maisha tu ya starehe. Wokovu ni shule. Bwana Yesu atusaidie. Wokovu ni shule. Kama vile mzazi anamchukua mtoto wake anampeleka shuleni apate elimu, ndivyo Yesu akituokoa anatuingiza kwenye shule. Kama wewe unataka uokoke, ubatizwe na mahitaji yako yajibiwe, hauwezi kuitwa mtakatifu, maana ndani ya wokovu kuna shule. Kuna shule. Unaweza kuokoka, una pesa, pesa zikaisha. Ni shule. Unalazimika kusimama vizuri na Mungu, unalazimika kutembea na Mungu, unalazimika kumheshimu Mungu, unalazimika kuogopa dhambi, usijichanganye na dhambi. Yesu atakaporudi atawachukua wale waliotakasika. Bwana Yesu akusaidie. Yesu atachukua wenye dhambi? Hapana, hapana ndugu yangu, mtu asikudanganye. Injili inaenda na geuka, wengine wanasema njoni njoni tu na mbakie jinsi mlivyookoka basi. Na kuja kukwambia, na kuambia injili ya kweli, na kuambia injili ya uzima. Kuna gharama ili uweze kuingia mbingu, maana Mungu alitupatia tiketi. Agakiza twahawe niyo tiketi yo kwinjira mu ijuru. Unahitaji kuichunga vizuri, ukiipoteza huwezi. Ulize wanaosafiri kwa ndege, asipokuwa na tiketi hawezi. Wokovu ni tiketi tumepewa. Wokovu ni tiketi tumepewa ya kwenda mbingu. Tunza tiketi ulipewa na Mungu, ulipewa tu bure, itunze.
Kwa maumivu, kwa machozi, kwa ziki zote utakutana nazo ndugu yangu. Tunza wokovu uliupata kwa neema, lakini kule mbingu hautaenda kwa neema, maana kuna sheria moja tu tulipewa, wenye dhambi hawataingia. Ishi utakavyo, lakini ujue mwenye dhambi hataingia. Bado kuna neema ya kusikia neno la Mungu, bado kuna neema ya kutengeneza maisha, bado kuna neema ya kubadilika, bado kuna neema ya kuishi kama jinsi Mungu anapenda. Usiishi kanisani uwe na jina tu la wokovu, lakini ishi kanisani ukihakikisha jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, maana siku ile maandiko yanasema ataita kwa majina. Haleluya, atatuita kwa majina. Je, kama jina lako halikuandikwa? Umekaa kanisani, unafanya kazi kanisani, umekaa kanisani, watu wanajua wewe ni Mkristo. Umekaa kanisani, watu wanajua uko mtumishi wa Mungu. Umekaa kanisani, watu wanasema huyu mama anaokoka, lakini jina lako halikuandikwa mbinguni. Na kuja kukwambia ya kwamba hakikisha, hakikisha jina lako liandikwe mbinguni, maana atatuita kwa majina yetu, na wale ambao watakaoitwa watasikia wakiitwa, watapaa kumlaki bwana harusi hewani. Je, kama jina lako halikuandikwa itakuwaje na umekaa kanisani? Mara nyingi napenda kushuhudia watu, mara nyingi napenda kuambia watu, maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu ni ushuhuda. Maisha yangu ya safari ni ushuhuda. Hata ninaweza kuacha kukuhubiri, nikikupa ushuhuda wa maisha yangu lazima utaendelea. Maisha yangu mimi ni ushuhuda. Nimepita katika mambo mengi, lakini katika hayo yote sijawahi kumwacha Yesu. Nimepita katika mambo mengi, maisha ya machozi, maisha ya kulia, maisha ya kuumizwa, na ninamtumikia Mungu, lakini sikumwacha Yesu. Ndio maana ninakwambia wako ambao siku ile hautakuwa na cha kujitetea juu Mungu iko na nafasi ya kukwambia mwangalie mtumishi fulani. Mungu ataleta, atakwambia angalia Petro. Angalia Petro, kwa sababu yangu aliteseka, lakini hakuacha kuhubiri Injili. Wewe utajitetea nini mbele za Mungu? Mungu atakuonesha makahaba walioacha dhambi wakakubali kutembea na Mungu, makahaba. Mungu atakuonesha majambazi wako watumishi wa Mungu wanawashuhudia, walikuwa majambazi, walikuwa wanaua watu, lakini waliacha. Wakina Sauli ili waitwe Paulo, walikuwa wanakata vichwa watu, lakini walisikia Injili wakabadilika. Utajitetea nini mbele za Mungu siku ile? Umekaa kanisani unahubiriwa, leo Injili inakufikia mtandaoni, leo Pastor Furaha anahubiri, unasikia Injili, lakini kama hautabadilika ndugu yangu ni shida. Na kuombea kwa Mungu, Mungu akupatie neema utakaposikiliza neno la Mungu hili. Utakaposikiliza, Mungu akupe neema ya kubadilika. Mungu akupatie neema ya kuacha maovu. Mungu akupe neema ya kutokuchezesha wokovu. Mungu akupatie neema ya kuogopa dhambi, ya kuogopa dhambi. Siku hizi kila kitu ni fashion. Abantu nabwo batinya Imana. Siku hizi kila kitu ni fashion, lakini nataka nikwambie Mungu alivyokuwa jana ndivyo alivyo leo na hata milele, ni yule yule. Mungu habadiliki. Kama unaamua kumfuata Kristo, zitii sheria zake. Ukubali kwamba ninaingia katika vita na shetani, nihakikishe nione uzima wa milele. Walio wa shetani kila kitu wanakipata kirahisi. Walio mali ya shetani kila kitu wanakipata kwa urahisi tu. Kila kitu wanakipata kwa urahisi, lakini walio mali ya Kristo ni mpaka Bwana wetu Yesu asimame. Maana tuko na yule anayetupiga vita, tuko na yule ambaye anasimama ili tusiweze kuvuka ngambo, tuko na yule ambaye huwa anataka tusitendi mema, kuko yule ambaye ni adui yetu, hataki turisi uzima. Unapashwa kulijua hilo kama umekombolewa na Yesu, kama umenunuliwa kwa damu ya Yesu, lazima uyajue hayo, uyafanye mapenzi ya Mungu. Jifunze kutembea na Mungu. Ngo tutaokokaje sisi je tusipojali wokovu wa Mungu?
Kama tutapuuzia wokovu, tutaingiaje mbinguni? Kama tutapuuzia wokovu, tutaingiaje mbinguni? Tutaingiaje mbinguni? Shaka mvugane n'abakozi b'Imana munyumviriza. Nyinyi watumishi ambao mnaonisikiliza, mliitwa na Mungu. Maandiko yanasema tutapataje kupona kama hatutasimama tuseme kweli? Nasema na bishop, nasema na mchungaji, nasema na apotre. Sema kweli ya neno la Mungu. Wako watu wanakuja kanisani wanahitaji kusikia neno la uzima. Lisha kondoo majani mabichi. Lisha kondoo majani mabichi. Mtumishi mwenzangu unayenisikiliza, kuna kondoo ziko kanisani na haziokoki kwa sababu ya kutokupata kweli ya neno la Mungu. Wako watu wako kanisani wanajua tu injili ya miujiza, wanajua tu kubarikiwa, wanajua tu kukemea uchawi, wanajua tu kukanyaga nguvu za giza, lakini hawajui tufanye nini tuone uzima wa milele. Ninakwambia mtumishi wa Mungu mwenzangu, na kukumbusha ya kwamba ujue kama gisi maandiko yanasema, waongozao wengine kutenda haki watangaa kama nyota milele. Usipotenda haki, usipoongoza watu kutenda haki, iko siku utatoa hesabu ya hizo roho unazokuwa sababu ya kuziangamiza. Vuga ukuri kw'ijambo ry'Imana. Sema kweli ya neno la Mungu, mhubiri unayenisikiliza. Sema kweli ya neno la Mungu. Tuko na Wakristo wanashindwa kubadilika kwa sababu tumeshindwa kuwaambia kweli. Tuko na Wakristo wanashindwa kuingia ndani ya Mungu, tumeshindwa kuwaambia kweli. Tuko na Wakristo ambao kwa sababu ni wao ndio wanasapoti kanisa, wanafanya maovu, tunashindwa kuwaambia kweli. Na kukumbusha, iko siku utatoa hesabu ya hiyo roho inayoangamia. Hari umunsi uzohagarara ku ntebe y'imanza y'Imana, utoe hesabu ya hizo kondoo zinazoangamia. Nisikilize mtumishi mwenzangu, sema kweli ya neno la Mungu. Kanisa lijae lisijae, we sema kweli ya neno la Mungu, maana Yesu alitutuma kutafuta kondoo moja tu aliyepotea. Yesu alitutuma kutafuta ni kondoo moja. Yesu hakututuma tuwatafute wengi, alitutuma tutafute kondoo moja aliyepotea. Maandiko yanasema aliacha 99, aliacha 99, akaiacha akaenda tafuta mmoja aliyepotea. Ni kwamba Mungu ana haja na roho yangu. Ukishindwa kuniambia kweli, utaulizwa. Bwana tusaidie. Ukishindwa kuniambia kweli, utaulizwa. Tariki 1 mpaka 30, injili ni moja tu. Toa, utabarikiwa. Tunavunja nguvu za giza, lakini hakuna kuambia watu kwamba kuna hasara ukiishi katika dhambi. Hakuna kuambia watu kwamba tunzeni utakatifu. Abantu barasenga bagasenga n'ibigirwamana, wanakosa wa kuambia kweli. Ninarudi kwako mtumishi mwenzangu unayenisikiliza, ukumbuke siku moja hizi roho Bwana alikuamini, Bwana alikuamini akakupa huduma. Bwana alikuamini akaleta kondoo uzilishe majani mabichi. Pakuzipatia majani mabichi, unazipatia sumu ya kuziangamiza. Siku moja usipobadilika, siku moja utaulizwa hizi kondoo zinazoenda jehanamu kwa sababu yako. Kwa sababu yako, mtumishi wa Mungu mwenzangu, mhubiri mwenzangu unayenisikiliza, simama useme kweli ya neno la Mungu. Simama useme kweli ya neno la Mungu, maana ukijua tunayemtafuta ni huyu mmoja aweze kurithi uzima wa milele. Siku ile ukimhubiri mtu akabadilika, akiingia mbingu, nawe utangaa kama nyota milele. Sisi je, tutapataje kupona kama na sisi watumishi hatutasema kweli? Kondoo zitaponaje kama na sisi watumishi hatutahubiri kweli ya neno la Mungu? Hao wanaotufuata mwisho wao utakuwaje? Tubadilike, tusizioni faida za dunia, Tuone uzima wa milele kwamba ni muhimu kuliko vyote. Paulo aliyaona yote ni bure. Wenzetu mitume na manabii waliona yote ni bure. Waliona yote ni bure, wakayatupa pembeni ili wapiganie warisi uzima wa milele. Tunapita. Tunapita. Haleluya. Tuko hapa chini ya jua, tunapita ndugu yangu. Sisi ni wasafiri, tunapita. Hapa sio kwetu. Kwetu ni mbinguni. Na walio na asili ya mbinguni hawatendi dhambi. Walio na asili ya mbinguni wanafanya mapenzi ya Mungu. Walio na asili ya mbinguni hawatafuti faida yao. Hapana, wanatafuta faida ya uzima wa milele. Walio na asili ya mbinguni wanafanya mapenzi ya Baba yao aliyewaita. Asubuhi ya leo, mpendwa unayenisikiliza, Mungu akujalie neema, Mungu akusaidie, Mungu akutie nguvu uweze kuutunza wokovu. Wokovu na vipengele vingi sana, lakini kwa machache acha niishie hapa ndugu yangu. Acha niishie hapa. Ninaamini Roho Mtakatifu ni mwalimu mzuri sana, atakufundisha zaidi ya haya ambayo nimejaribu kukuhubiri. Roho Mtakatifu atakufundisha zaidi. Wokovu ni kujitenga na dhambi. Kimbia dhambi, okopa dhambi. Ishi maisha ya utakatifu, uwe rafiki wa Mungu. Hapo utaona uzima wa milele. Hata unaweza ukapata mamilioni, hata unaweza kuwa na magari, hata unaweza kuwa na manyumba mengi. Na kwambia ukikosa uzima wa milele vyote utakufa utaviacha. Lakini Yesu akiwa rafiki yako wa kweli, maandiko yanasema hata kaburini Yesu hukaa nasi. Mali zote huwa zinabakia, pesa zinabakia kwenye benki, manyumba mazuri yanabakia, heshima inapotea, ndugu zetu tuliozaliwa nao wanabakia. Lakini mle kaburini unaenda na nani? Mle kaburini watu wote wakishakuacha, mle kaburini kama haukumtumikia Mungu kwa kweli, mle kaburini kama haukutunza utakatifu, mle kaburini unaenda na nani? Haleluya! Lakini maandiko yanasema hivi, hata tukimaliza safari tukiwa kaburini, kama tumetunza utakatifu, Yesu anakuwa pale, rafiki yetu mwema, anakaa na sisi kaburini. Yesu anakuwa karibu yetu, malaika wanakupokea kwa shangwe kubwa. Unamalizaje safari ndugu yangu? Tunza wokovu, ishi neno la Mungu, okopa dhambi, tunza utakatifu. Kuingia mbinguni si lele mama. Kuingia mbinguni ni kujitolea, kupigana vita na kushinda shetani, kupigana vita na kushinda dhambi, ili urisi uzima ule wa milele. Mungu akubariki sana. Ningelipenda kuomba na wewe kama ndio mara yako ya kwanza unasikia neno la Mungu na ukasikia umepata neema ya kuweza kuokoka, unaweza kumpokea Bwana Yesu. Ungana pamoja nami kwenye maombi haya. Rudia ukaseme, Bwana Yesu, niko mbele zako, nimelisikia neno lako, ninashindwa na shauri, nakuja mbele zako, nipokee. Ninatubu dhambi zangu, unisamehe, ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nipokee Baba, nimekubali kukupokea wewe Kristo, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu tangu sasa hata milele. Mungu akubariki. Bwana Yesu akutendee mema. Mungu akukumbuke. Shalom, shalom. Hallelujah.